أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu au muhadhara, sio darsa, kwamba tunaendelea na muhadhara wetu ambao tuliuanza katika darsa iliyopita, na lengo hasa lilikuwa kwamba tuingie katika darsa yetu moja kwa moja, lakini tukasema kwa sababu ndo kwanza siku ya mwanzo, basi tunasihiana mawili matatu. Kwa hiyo tukafanya katika nasaha zetu hizo kuwa ni muhadhara, tukafanya katika nasaha zetu hizo kuwa ni muhadhara ambao ulikuwa umebeba unwani ya kichwa wujubu salati aljamaa, wajibu wa sala ya jamaa. Wujubu salati aljamaa, wajibu wa sala ya jamaa. Na katika muhadhara wetu uliokuwa umepita tulieleza namna ya watu wanapotakikana wajihimize katika kutekeleza swala ya jamaa. Tukafikia katika sehemu inayosema Sheikh alipokuwa akasema wa makanu salati aljamaa, na sehemu au nafasi ya swala ya jamaa huwa almasajidu, yani sehemu inaswaliwa swala ya jamaa ni misikiti, allati ambayo adhina Allahu an turfa, misikiti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameidhinisha an turfa, inyanyuliwe, kwa maana ijengwe, wayudhkara fiha ismuhu, na patajwe ndani yake jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ilikuja katika surati An-Nur aya nambari 36. Akasema Sheikh, wa hiya qurratu uyun ahli al-iman, nayo hiyo misikiti ni kitulizo cha macho ya watu wenye imani, wasalwatu nufusihim, na ndicho kiliwazo cha nafsi zao, wa bahjati sudurihim, na ndiyo furaha ya vifua vyao, wa mahwa afidatihim, na ndiyo mafikio au ndiyo makimbilio ya nyoyo zao. Nyoyo zao siku zote zikiingia katika msikiti huwa zinaliwazika na huwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri kabisa. Wa unsu khawatirihim, na vile vile ni viliwazo vya yale mawazo yao. Wa rahatuhum wa saadatuhum, na ndiyo raha yao na ndiyo utukufu wao. Farahatul mu'min, basi raha ya muumini, wa saadatuhu, na utukufu wake muumini, wa hanaatuhu, na ile furaha yake na kuwa yeye kuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, waladhatuhu, na ladha yake, fi hadhihi almasajidi, inapatikana katika misikiti hii, allati, misikiti ambayo hiya ahabbu albuqa'i ila Allah, ndiyo sehemu ambayo inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha amrun yudrikuhu kullu musalli, na jambo hili anadiriki kila yule ambaye mwenye kuswali, wa kullu qasidin lilmasjidi, na kila yule ambaye mwenye kuikusudia misikiti, biikhlasin, kwa ikhlas.
Lillahi tabaraka wa taala, kuikusudia misikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala, wa husni taqarrubi ilayhi, na kuwa na uzuri wa kujikurubisha kwake yeye Allah subhanahu wa taala. Hatta inna almutahadditha yatahaddathu fi hadha almaqam an nafsihi bi anna humumahu tanzahu, hata mwenye kuzungumza akizungumza katika sehemu hii kutokana na nafsi yake kwamba mawazo yake yatakuwa ni yenye kuondoka na yatakuwa ni mbali sana, wa ghumumahu tazul, na misononeko yake itakuwa ni yenye kuondoka, wala yabqa minha shay'un, wala hapatobakia katika hiyo misononeko yake au hayo mawazo yake hapatobakia chochote kile. Wayajidu rahatan wa tumaninatan, na atahisi yeye katika moyo wake raha na tumaanina. Hayo yanapatikana ikiwa mtu kwamba amelazimiana na nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni misikiti. Washuhuduha ma'a aljamaati, na kushuhudia au kuhudhuria mtu ndani ya hiyo misikiti pamoja na jamaa, fi buyuti llahi, katika majumba ya Allah, wa masajidi almuslimin, na misikiti ya Waislamu, kama amara bidhalika rabbul alamin, kama alivyoamrisha hayo Mola wa walimwengu wote, wa kama amara bidhalika rasuluhu alkarim, na kama alivyoamrisha hayo mtume wake ambaye alikuwa mkarimu. Shairatun adhimatun, lifahamike kwamba mtu kufanya hivyo jambo hilo ni tukufu ambalo kwa kubwa, min sha'airi lislam, miongoni mwa yale matukufu ya Uislamu. Wa ma'lamun adhim, na ni alama iliyokuwa kubwa kabisa, min maalimi rujulati bishahadati rabbil alamin, katika zile alama za ujanadume za kushuhudia kwa Mola wa viumbe vyote. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, au anasema kwamba wa ma'lam, na ni alama adhimu iliyokuwa kubwa, min maalimi rujula, miongoni mwa alama za ujanadume, kwamba wewe usabike kwamba ni mwanamume wa kweli, basi uhudhurie swala za jamaa msikitini, bishahadati rabbil alamin, kwa ushahidi wa Mola mlezi wa viumbe vyote, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati An-Nur, Allah aliposema fi buyutin, ndani ya majumba, adhina Allahu an turfa, ameidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala yarufaishwe majumba hayo, yanyanyuliwe majumba hayo, yajengwe majumba hayo, kwa maana nyumba zake misikiti. Wayudhkara fiha ismuhu, na patajwe ndani yake jina lake. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, wanamsabihi humo ndani ya majumba hayo asubuhi na jioni. Nani? Rijalun, wanaume. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, hakuwashughulishi wao biashara wala kuuza na kununua, an dhikrillah, wakaacha jambo la kumtaja Allah, wakaacha jambo la kumkumbuka Allah. Wa iqami sala, wala kuwashughulishi wao biashara wala kuuza na kununua, wakaacha kusimamisha swala. Kwa maana wanaume ndio ambao wao humsabihi Allah asubuhi na jioni ndani ya majumba hayo ambayo ni misikiti. Hakadha qala rabbul alamin, namna kama hivi ndivyo ambavyo alivyosema Mola wa walimwengu wote. Fa aina maani rujula, basi uko wapi, iko wapi ile maana ya ujana dume? Ziko wapi zile maana za ujana dume? Mimman, kwa wale ambao yatakhallafu an salati maa aljamaa, ambao wanabakia nyuma wakawa wao si wenye kuhudhuria swala ya jamaa. Iko wapi sifa ya ujana dume? Iko wapi maana ya ujana dume? Wao wakawa wanabakia hahudhurii swala ya jamaa, bila shaka kwamba hao wamepoteza sifa yao ya ujana dume. Wayastahinu biha, na wakafanyia wepesi sifa hiyo, au wakafanyia wepesi hiyo swala, wakawa ni wenye kuifanyia wepesi ambao ulikuwa hutakikani kisheria. Maana yake kwamba wakawa wao wanaghafilika nayo hiyo swala. Wayuqallilu min sha'niha, na wakalidogesha jambo lake, wa makanatiha, na ile nafasi yake ambayo Uislamu ulikuwa umeipa. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala fi salah, katika kitabu chake alichokiita as-Salah, nambari ya hadithi au nambari ya sahifa 118, anasema waman taammala sunnata, na yoyote ambaye atakayezingatia sunna, haqa taammuli, ukweli wa kuzingatia, tabayyana lahu, itambainikia, anna fi'laha fil masajidi, kwamba kutekeleza kwake swala hizo ndani ya misikiti, fardhun ala al-a'yan, ni fardhi ala al-a'yan, Kwa watu wote, kwa maana wale watu ambao walikuwa wao imewakalifu sheria, basi ni fardhi hizo, tena kwamba ni fardhi ya lazima, kwa maana hiyo fardhu ala ayan, kwanza ni fardhi ya watu wote, kadhalika kwamba hiyo fardhu ala ayan maana yake kwamba ni fardhi ambayo ilikuwa ya lazima, sio kwamba labda mtu akitaka atakuja kutekeleza msikitini, asipotaka kwamba atatekeleza, la, bali ni fardhi ambayo ilikuwa lazima. Illa liaridhin, isipokuwa kwa sababu ambayo itakopelekea mtu asiweze kutekeleza kuswali msikitini. Yajuzu ma'ahu, pamoja na sababu hiyo ikawa inajuzu kwake yeye, tarkul jamaati, kuacha jamaa, ikiwa kuna sababu ambayo imempelekea na sheria sababu hiyo imekubali, ndiyo mtu huyo ataweza kuwa yeye asihudhurie swala jamaa. Fatarku hudhuri almasajidi, basi jambo la kuacha kuhudhuria misikitini, lighairi udhurin, pasi na udhuru wowote ule, katarki asli aljamaati lighairi udhurin, ni kama mtu kuacha asili ya jamaa pasi na udhuru wowote. Wa bihadha, na kwa ajili hii, tattafiqu alahadithu, zinawafikiana hadithi, watajtamiu alathar, na zinakusanyika zile athari ambazo zilikuwa zimekuja kutoka kwa maswahaba wa Mtume alaihim ridwanu min Allah au anhum ridwanullah, juu yao iwe radhi za Allah. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala, yameishia hapo maneno yake al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Qala Sheikh rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh Abdul Razzaq حفظه الله تعالى, وجاء في فتوى اللجنة الدائمة, na imekuja katika fatwa ya lajnati daima liliftai bilmamlakati alarabia as-saudiyyah harasaha Allah, imekuja katika fatawa ya lajnatu daima ambayo ilikuwepo katika mji wa Maka au katika mji wa Saudia, Allah aulinde au ailinde Saudia hiyo, katika mamlaka ya Saudia la Arabia, Allah ilinde hiyo. Kauluhum, kauli yao inayosema, wa amma fi'luha jama'atan, ama kuitekeleza kwake hiyo sala jamaatan, hali ya kuitekeleza kwa jamaa, fawajibun, ni jambo ambalo kwa la wajibu, wujuban ainiya, wujuba wa lazima, wajibu ulikuwa lazima. Wal aslu fi dhalika alkitabu wa sunna, na asili katika jambo hilo limeelezewa katika kitabu na sunna, kwa maana Qur'ani imeeleza hivyo kwamba swala ni lazima itekelezwe kwa wajibu kwa mwanamume, ni lazima itekelezwe kwa jamaa kwa mwanamume. Thumma dhakaru hafidhahumullahu wa rahima man mata minhum, kisha wakataja Allah wahifadhi wale ambao walikuwa hai na warehemu wale ambao walikwisha kufa. Jumlatan min aladilla min alkitabi wa sunna, wakataja dalili nyingi sana au jumla kubwa katika dalili ambayo inapatikana au zinapatikana katika kitabu na sunna. Ala dhalika, yajua jambo hilo ambalo linaonyesha kwamba swala ni wajibu kwa mwanamume kuswali kwa jamaa ndani ya misikiti. Waqad warada fi fadli salati ma'a aljamaa, na kwa hakika zimekuja fadhila za kuswali swala ya jamaa ahadithun kathiratun, hadithi nyingi sana. La yasau almaqamu lidhikriha minha, hapapatikani wasaa wa hii sehemu kuzitaja kwake hadithi hizo zote kwa ukamilifu. Lau kwamba tutazitaja hadithi hizo kwa ukamilifu wake na vile ambavyo zilikuwa zimekuja, hapatotosha muhadhara huu na wala muhadhara mwingine hautotosha na muhadhara mwingine hautotosha, lakini tutataja baadhi ya hadithi hizo ambazo kwa zimekuja. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni ile hadithi ambayo ilisimulia al-Imam al-Bukhari wa Muslim, anna nabiyya, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, idha tawaddaa, atakapotia udhu mmoja wenu, fa ahsana alwudhu'a, kisha akafanya vizuri udhu wake, thumma kharaja ila almasjidi, kisha akaelekea msikitini. Idha tawaddaa fa ahsana alwudhu'a, atakapotia udhu mtu na akaufanya vizuri udhu wake, thumma kharaja ila almasjidi, kisha akaelekea msikitini. Hapa hadithi inatujulisha kwamba mtu udhu anatakana atie nyumbani, sio kwamba yeye atoke mguu mosi mguu pili mpaka msikitini kisha ndio akatie udhu msikitini. Si katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bali mwenendo wa Mtume ni mtu atoke na udhu wake nyumbani kisha aje nao hapa msikitini. Akifika msikitini yeye aingie aswali tahiyatul masjid. Sasa ikimtokezea hali ya kutengua udhu wake, ndiyo zikaikwa sehemu za dharura kwamba mtu apate kutia udhu Katika zile sehemu. Lakini sisi zile sehemu za dharura ndio tumezifanya kwamba za lazima, kwamba mtu anatoka nyumbani kwake hali ya kuwa hajatia udhu, hali ya kuwa kwamba yuko ovyo ovyo, hajajitengeneza kabisa, anakuja kuchukua udhu hapa msikitini. Na wengineo wanaonekana alfajiri wanapotoka majumbani, kanzu yake ameweka begani na huku mswaki wake anapiga huku, anaelekea wapi? Anaelekea msikitini. Akifika msikitini tena chooni moja kwa moja, kisha hapo anafanya mambo yake yote chooni, kisha ndo anaingia msikitini. Hii ni hali ambayo haitakikani, kwa sababu wewe unahesabika unapotoka zako nyumbani ukaja msikitini, unahesabika kwamba wewe ni zairun lillahi subhanahu wa ta'ala, ni umekuja kumtembelea Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi unakuja kumtembelea Allah katika hali kama hiyo? Leo hii tupige mfano kwamba wewe umepewa mwaliko na Mheshimiwa Rais kwamba anakualika uende nyumbani kwake, utatoka katika hali kama hiyo kwamba umeweka labda suti yako begani, akesha ukaweka na mswaki wako, unakwenda unauliza unaenda wapi? Ah, naenda kwa Mheshimiwa Rais, amenialika mwaliko, nataka nikifika kwanza choo chake nikajisafishe katika choo chake. Utatoka hivyo? Bila shaka utatoka hivyo. Utatoka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Utajiangalia kwenye kioo, utacheka kidogo, utasema ile tabasamu vipi, nisijekuwa nikicheka mbele ya rais atasema mtoeni. Nimefahamu, maana yake utamchukiza. Utajiweka katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri, yaani mazingira hayo rais ile akukubali yani, na suti itakuwa ni kali sana. Kila nguo utakayoitoa hii a. Utatoa nguo nyingine usema hii a. Utatoa nguo nyingine usema hii a. Lakini rais anajua kama mtu wa dini, hebu subiri nitafute ile kanzu ambayo ya 100,000 ile. Yaani utafuta kanzu ya 100,000, lakini ukija msikitini kanzu unazo nzuri, lakini unasema acha mvae viraru bana. Hizi kanzu umeziweka kwa ajili ya mialiko maalum. La, msikitini ndio uvae nguo ambazo zilikuwa nzuri, uje zako msikitini tekeleze ibada katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu wewe unakuja kumtembelea Allah subhanahu wa ta'ala. La yukhrijuhu illa salah, hakuna ambacho kinachomtoa isipokuwa swala. Lam yakhut khatwatan, huyu mtu hanyanyui hatua yoyote ile, illa rufi'at lahu biha darajatun, isipokuwa yeye ananyanyuliwa kwa hatua yake hiyo, pananyanyuliwa kwake daraja moja. Akinyanyua hatua moja anapandishwa daraja moja, anapandishwa daraja moja. Illa rufi'at lahu biha darajatun, isipokuwa apatapandishwa kwake yeye kwa hatua yake hiyo moja darajatun, daraja moja. Wa hutta anhu biha khati'atun, na patafutwa kwa hatua yake hiyo moja patafutwa kosa moja. Kwa hiyo wewe ukinyanyua hatua moja unapandishwa daraja na unafutiwa kosa moja, ukinyanyua hivyo hivyo. Sasa wewe hebu jichukulie masafa unaotoka unakuja zako msikitini, ni hatua ngapi ambazo unazopiga kutoka zako unakotoka ukaja zako msikitini? Ni hatua nyingi sana ambazo wewe kila hatua moja unapandishwa daraja na unafutiwa makosa. Sasa vipi unabakia nyumbani unakosa fadhila hizo, unajikubalisha kuzikosa fadhila hizo? Bila shaka mtu ambaye Muislamu ambaye mwenye akili timamu hatokubaliana na jambo la kubakia nyumbani, atajihimu kwamba yeye aelekee msikitini ili azipate zile fadhila ambazo zinapatikana za mtu kufutiwa madhambi na kupandishwa daraja katika kila hatua ambayo anayoipiga kuelekea msikitini. Wathabata fi sahihi Muslim, na pamethibiti katika sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairata, kutokana na hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu, anna nabiyya, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, je, nisikujulisheni nyinyi ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, juu yale ambayo yenye kufuta makosa, kwa maana mtu yenye kumfutia makosa, wayarfau bihi darajat, na yenye kumpandisha mtu daraja. Qalu, masahaba akasema, bala ya Rasulullah, bila shaka jambo hilo sisi tunalitaka, hapana shaka ya Rasulullah, tujulishe. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, isbaghul wudhu'i, kujieneza vizuri udhu, ala makarihi, katika zile nyakati ambazo ni kuchukiza, kwa pengine unatia udhu na baridi kali. Sasa wewe ukawa unatia udhu katika hali kama hiyo. Wa kathratul khuta ila almasjidi, na hatua kuwa nyingi za kuelekea msikitini. Hilo ni jambo ambalo kwamba mtu linamfutia makosa na linampandisha daraja. Wa intidharu salati baada salati, na kusubiri swala baada ya swala. Umeswali magharibi ukasubiri swala ya isha, umeswali swala ya dhuhuri huna pirika ukasubiri swala ya nini? Ukasubiri swala ya La asiri. Umeswali la asiri, huna pirika, ukasubiri swala ya nini? Swala ya magharibi. Kwa maana swala baada ya swala, yani wewe ukasema unabakia msikitini, umeswali swala ya faradhi, ukasubiri swala nyingine ya faradhi, jambo hilo linakufutia madhambi. Fadhalikumur ribat, basi huko ni kufanya doria. Fadhalikumur ribat, huko ni kufanya doria, huko ni kufanya doria. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema huko ni kufanya doria, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ribatu yaumin wa laylatin khairun min qiyami shahrin wa siyamuhu, yani mtu kufanya doria, yani siku moja doria, maana yake kupita mtaani ukahakikisha kwamba mtaa unakaa katika hali ya salama, yani watu kama mnaweka ulinzi mtaani, mali za watu zisiporwe, watu wasifanye uhalifu, na kuhakikisha kwamba hali zinakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Watu wakajiorganize, watu wa mtaani wakasema, jamani, huu mtaa wetu tunasikia mara hapa pamefanyika hichi, mara pamefanyika hichi. Kwa hiyo watu wakaamua wapite mtaani kuangalia usalama wa raia wa mtaa ule na hali za mtaa. Basi kufanya hivyo ni bora zaidi kuliko mtu kusimama mwezi mzima akawa anafanya ibada na kufunga mwezi huo mzima. Sasa wewe hayo yote unayapata ya fadhila kuliko mwezi mzima na kuliko kufanya nini? Kuliko kufunga, pale utakapokuwa wewe umejieneza vizuri udhu katika wakati ambao labda una baridi kali, akesha ukafanya wingi wa hatua za kuelekea msikitini na ukasubiri swala baada ya swala, maana swala ya faradhi ushaiswali ukasubiri ukawa hujawa ni mwenye kutoka msikitini, basi hiyo ni ribat, huko ni kufanya doria, fadhila zake zinakuwa ni kubwa sana. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili, anna nabia, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man ghada ila almasjid, yoyote ambaye atakayekwenda mapema msikitini asubuhi mapema, au raha, au akenda wakati wa jioni, aadda Allahu lahu fil janna nuzulan kullama ghada au raha, Allah humwandalia mja huyo katika pepo daraja kila pale ambapo anapokwenda wakati wa asubuhi au anapokwenda wakati wa jioni. Kwa maana anapokwenda kuzitekeleza za swala msikitini, basi Allah humwekea daraja huyo mja. Kaenda msikitini, basi anamnyanyulia daraja. Akirudi vile vile daraja hizo pia maana yake unakuwa unazipata. Wa shaitani aadhana Allahu minhu, na shaitani anajua haya, Allah tukinge kutokana na shari zake. Yahrisu kulla alhirs, anafanya pupa kila pupa, ala sarfi almuslim an hadhihi salah, kuhakikisha kwamba anamuondosha Muislamu katika kuitekeleza hii swala. Liilmihi, kwa kule kujua kwake, anna almuslima, hakika muislam, idha nsarafa anha, atakapoondoka katika kuitekeleza hiyo swala kijamaa kwa jamaa, insarafa an baqiyati ahkami ddin, itakuwa ni wepesi kumuondosha huyo na kuondoka huyo mwanadamu katika kutekeleza baki ya hukumu za dini. Ikiwa Muislamu yeye si mwenye kutekeleza swala ya faradhi kwa jamaa, wala hana ihtimamu yoyote ile ya kutekeleza swala ya faradhi kwa jamaa, akamuondosha katika upande huo, akawa yeye anaswali nyumbani, akawa yeye anaswali labda ana sehemu yake maskani anaswali, hana ihtimamu ya kwenda msikitini. Sasa huyo mtu itakuwa ni mwepesi sana kuondoka katika hukumu zote za dini, na ndivyo uhalisia ulivyo. Wadaa minhu alkhairu kullu, na panapotea kutoka kwake kheri zote. Fa innahu la dina liman salata lahu, kwa hakika hakuna dini kwa yule mtu ambaye alikuwa hana swala, mtu ambaye alikuwa hana swala na mtu ambaye alikuwa hudhurii swala za jamaa, haishii kutokuhudhuria swala za jamaa tu, bali huenda akawa ni mwenye kuacha kabisa kuswali ile swala. Sasa yule ambaye alikuwa haswali, huyu mtu hana dini, wala hadhan fil islam, wala hakuna hadhi katika Uislamu liman dhayya salata, kwa yule ambaye mwenye kuipoteza swala, kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akhiru ma tafqiduna min dinikum, jambo la mwisho katika yale ambayo nyinyi mtakayoyakosa katika dini yenu, basi akasema as-sala ni swala. Kwa maana jambo la mwisho ambalo mtakalolikosa katika dini yenu ni swala. Kwa hiyo mtu akiwa yeye hana swala, basi huyu dini yake vile vile haipo kabisa, na dini yake imekwisha kupotea na imekwisha kwa mbali kabisa na yeye, na mtu huyu atakuwa katika hali ambazo zilikuwa mbaya sana. Fayati lisarfi almuslim, kwa hiyo shetani huja Lisarfi almuslima anha, kwa ajili ya kumuondosha shetani, kumuondosha huyo Muislamu kutoka katika hiyo swala. Min turuqin kathira, humjia kwa njia nyingi sana ambazo shetani njia hizo yeye anazijua, akizitumia njia hizo anajua kwamba mimi huyu mtu nitaweza kumuondosha katika yale ambayo ninayoyataka kumuondosha nalo katika hayo ni jambo la swala, kwa maana yeye nitakuwa mimi na uwezo mkubwa sana kumuondosha katika pahala hapo. Fa in tamakkana min man'ihi minha bilkulliya, ikiwa itamakinika kwake yeye shetani kuweza kumzuia yule mtu kuto kuitekeleza ile swala yote, basi fa innahu yabdhulu lidhalika kullama amkana, basi shetani hutumia juhudi hali ya juu katika jambo hilo la kuhakikisha kumzuia yule mwanadamu kuto kuitekeleza ile swala kwa namna atakavyoweza shetani hutumia. Wa in lam yatamakkan min man'ihi, na ikiwa kwamba hakumakinika shetani kuweza kumzuia yule mja minha, kutoka na hiyo swala, ihtala alayhi, basi humpoteza huyo mja biman'ihi min as-salati ma'a al-jamaa, humpoteza huyo mja kwa kumzuia kwake kuto kuitekeleza ile swala pamoja na jamaa, na humjia na mawazo tofauti tofauti, fikra tofauti tofauti, na mawazo haya na yale, kumletea na kumliwaza, kumwambia wewe, maana yake swala hii ukiitekeleza si unakuwa ushaitekeleza popote pale ambapo utakapotekeleza, ukiwewe utakuwa ushaitekeleza, na hapa utaweza kufanya hili, utaweza kufanya hili, utapata muda mzuri wa kufanya haya na yale na haya na yale, wakati utakapokuwa swala unaitekeleza hapa nyumbani au utakuwa unaitekeleza hapa sehemu ambapo ulipo, basi wewe utakuwa unaweza kulifanya hili na lile. Lakini ukienda msikitini, hebu ufikirie hizi hatua, yaani utakuwa hivi, na inaweza kukuletea jambo labda la kheri lolote lile la kushawishi, ili wewe uweze kushawishika na jambo lile na lile vile vile hutaweza kulitekeleza. Atakwambia manake leo hujasoma Qur'ani wewe, na sasa hivi msahafu wapo uko mbele yako na hapo uko nyumbani. Sasa unaonaje kwamba swala hii ukaitekeleza tu hapa nyumbani? Anaweza akakujia na wazo kama hilo, kuna kweli sijasoma Qur'ani, mimi nataka nisome Qur'ani, na kule msikitini nikienda kutoka kuna zogo, kuna hivi, kuna vile, itakuwa sipati utulivu. Acha bwana swali hapa kisha nitaongeza Qur'ani. Ukisha kuswali tu ile swala atakuletea mawazo chungu nzima, akisha kuswali anakuletea jepe usingizi hapo hapo. Nimefahamu? Unajiona umelala tu wewe, kwa sababu tayari ule mlango umekwisha kufungua kwa ajili ya kukuchezea shetani. Thumma bimanihi, kisha humzuia huyo min adaiha, yani akisha kuweza kumzuia kuto kuitekeleza swala pamoja na jamaa, thumma, kisha anaingia hatua nyingine shetani, bimanihi, kwa kumzuia kwake huyo mja, min adaiha, kutokana na kuitekeleza kwake hiyo swala, fi waktiha, katika wakati wake. Fa in lam yastati' man'ahu 'anil jamaa agharahu, ikiwa kwamba hakuweza kumzuia hiyo swala ya jamaa, basi yeye hufanya nini? Yani agharahu bitakasuli wataakhuri anil hudhuri ila almasjidi, ikiwa hatoweza maana kumzuia, basi humdanganyisha kutokana na jambo la kumfanyisha uvivu na kumchelewesha kutokana na jambo la kuhudhuria kuelekea msikitini, hata yufawitahu ba'dha, mpaka impite baadhi yake. Yeye siku zote anaonekana kwamba huyu mja ni mwenye kupitwa ima na rakaa moja au ni mwenye kupitwa na rakaa mbili, anamkuta imamu katika nini? Katika tahiyatu. Siku zote anamkuta imamu katika tahiyatu, siku zote anamkuta imamu katika atahiyatu, au anamkuta karibu ya kutoa salamu. Wayuharimuhu fadilata sabqi ila almasjid, na anamuharamishia ule ubora wa kutangulia msikitini, wa hudhura salati min awwaliha, na kuhudhuria swala mwanzoni mwake. Fattaqullaha ra'akumullahu, basi mcheni Allah, Allah kuhifadhini. Wahafidhu ala hadhihi sha'irati alazima, na hifadhini haya matukufu ambayo yalokuwa makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyaweka. Yahifadhini haya matukufu au hifadhini tukufu hili ambalo kwa kubwa. Wa addu hadhihi ta'ati aljalila, na tekelezeni hili ambalo lilokuwa tukufu, litekelezeni huu utiifu ambao ulikuwa ni mkubwa na mtukufu, fi buyuti llahi, ndani ya majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, maa aljamaati, pamoja na jamaa, kama amarakumullahu bidhalika fi kitabihi, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuamrisheni jambo hilo katika kitabu chake, wa kama amarakum bidhalika rasuluhu, na kama alivyokuamrisheni kwa hilo mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fi sunnatihi, katika sunna yake, la'allakum tuflihun, huenda nyinyi mkafaulu, huenda nyinyi Mukafaulu katika jambo hilo ikiwa kwamba mtatekeleza kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha. Subhana adhana isha biidhnillah tabaraka wa ta'ala.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Naam. Kwa hiyo watu tunatakana kwamba tujitahidi katika upande wa kuhakikisha kwamba tunatekeleza swala jamaa, na kadhalika katika swala ya alfajiri fil jamaa, kuitekeleza swala ya alfajiri kwa jamaa. Kumekuja athari kama ambavyo anavyosimulia Imamu Malik fi muwattaihi, katika muwattai yake, an Ibn Shihab, kutoka Ibn Shihab, an Abi Bakri ibn Sulaiman, kutoka kwa Abu Bakri ibn Sulaiman ibn Abi Haythama, anna Umar ibn Khattab, hakika Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, faqada Sulaiman ibn Abi Haythama fi salati subhi. Umar ibn Khattab alimkosa Sulaiman ibn Abi Haythama fi salati subuhi, katika swala ya subuhi. Umar ni khalifa, amemkosa katika msikiti wa Madina. Wa anna Umar ibn Khattab, na kwa hakika Umar ibn Khattab ghada, yani alfajiri aliyoangalia katika wale walioswali, lakini akamkosa Suleiman ibn Abi Haythama katika swala gani? Katika swala ya asubuhi. Wa anna Umar ibn Khattab, na kwa hakika Umar ibn Khattab alipomaliza kuswali, ghada ila suq, alielekea sokoni pale pale Madina, yani soko liko pale pale katika mji wa Madina, si maeneo mbali sana. Wa maskanu Suleiman baina suq wal masjidi, na nyumba ambayo anaishi Suleiman ipo baina ya soko na msikiti An-Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famarra ala Shifai binti Abdillahi, Umar akapita kwa mwanamke anaitwa Shifai binti Abdillahi, Ummu Suleiman, ambaye ni mama yake Suleiman, Shifau binti Abdillahi. Faqala laha, akasema kumwambia yeye huyo, akasema Umar kumwambia huyo mama yake Suleiman, lam ara Suleimana fi subuhi, mimi mbona sijamuona Suleimani katika swala ya subuhi, ana nini? Faqalat, akasema yule mama mtu, innahu bata yusalli, yeye alikesha usiku, alikuwa anafanya nini? Anaswali usiku, alikuwa anakesha anaswali. Faghalabatuhu ainahu, basi ilipokaribia asubuhi macho yake yakamshinda. Ai, maana yake anna taakhurahu, kwamba kule kuchelewa kwake an salati subuhi, kuhusiana na kuswali swala asubuhi, kana bisababi qiyamihi, ilikuwa ni sababu ya kusimama kwake li salati llaili, ya swala ya usiku. Faghalabatuhu ainahu, basi macho yake yakamshinda. Fanama, kalala. Falam yudrik salata subuhi, hajadiriki swala ya subuhi. Faqala Umar, baada ya kuambiwa hivyo Umar bin Khattab akasema, la an ashhada salata subuhi fil jamaa, wallahi mimi kuhudhuria swala ya asubuhi kwa jamaa, ahabu ilayya, jambo hilo linapendeza zaidi kwangu mimi, min an aquma lailata, kuliko jambo la kusimama usiku. Yani mtu kuhudhuria swala ya jamaa akaswali pamoja na imamu swala ya asubuhi, jambo hilo linapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kunini, kuliko kuswali swala ya usiku. Taamalu, hebu zingatieni, raakumullahu hadha nushu albalighi, nasaha hizi ambazo zilikuwa zimefikia mbali sana, walfiqhu alazim, na fiqhi ambayo ilikuwa kubwa sana. Ama nushu, ama nasaha, fabitafaqudihi radiyallahu anhu linnasi fi hadhihi salah wa mulahadhatuhu lahum wa tatabbu'uhu liman yataakharu anha nushan wa tahdhiran, kwamba kule kukosa kwake Umar bin Khattab kwa kosa watu katika swala ya jamaa na mazingatio yake kuwazingatia watu kwamba leo kuna mtu fulani amehudhuria, mtu fulani hajahudhuria, na kuwafuatilia wale ambao waliokuwa wamechelewa na kuwapa nasaha na kuwatahadharisha. Wa uswatuhu, na kigezo, kuwa yeye ni kigezo fi dhalika, katika jambo hilo, au fi dhalika Rasulullah, na kuwa kigezo chake yeye Umar radhiallahu anhu katika jambo hilo ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kama ambavyo ilivyokuja hadithi kwa Ubay ibn Ka'b radhiallahu anhu qala, amesema salla bina Rasulullah, Alituswalisha sisi Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yauman subha, siku moja alituswalisha swala asubuhi. Faqala, akasema ashahidun fulan, je, mtu fulani amehudhuria? Qalu la, wale watu wakasema hapana, hajahudhuria. Qala, Mtume akauliza tena ashahidu fulan, mtu fulani amehudhuria? Qalu la, wakasema hapana. Qala, akasema inna hataini salataini, hakika hizi swala mbili athqalu salawati ala almunafiqin, ni swala ambazo zilikuwa nzito sana kwa wanafiki. Walau taalamuna fihima, lau kwamba ingelitambua wao katika yale ambayo yanapatikana katika swala mbili hizo, ay min alajri, katika ujira, la ataitumuhuma, basi wangeliziendea wao, la ataitumuhuma, wangeliziendea wao, walau habwan ala rukabi, hata ikiwa kwamba wanasota na wanyama wao, maanake wanasota au wanaletwa hali ya kuwa imepakiwa katika wanyama, basi wao wangelikuwa ni wenye kuziendea swala mbili hizo, wakikusudia swala ya asubuhi na swala ya isha. Ndugu zangu, tufahamuni, waqad kana lisalafi, kwa hakika walikuwa salafi salih rahim radiyallahu anhum wa rahimahumullahu ma hadhihi takbira, yani wao walikuwa pamoja na ile takbiratul ihram, walikuwa wao salafi salih ile takbiratul ihram sha'nun adhim, kwa wao kulikuwa kuna jambo kubwa sana, wa maqamun rafi', na kulikuwa kuna nafasi kubwa sana. Qala Waqi' ibn Jarrah, amesema Waqi' ibn Jarrah, kana al-A'mash qariban min 70 sana lam tafuthu takbiratul ula, alikuwa anasema alikuwa A'mash Suleiman ibn Mihran alikuwa yeye karibu ya miaka 70 haimpiti ile takbiratul ihram ya mwanzo, ile takbiratul ula, takbira ya mwanzo ile. Anasema wakhtalaftu ilayhi qariban min 70 fama raaitu yaqdi raqa, anasema na mimi ikhtalaftu ilayhi, manake kwamba likaa nyuma yake nikaa nyuma yake na nikawa naye karibu kwa muda miaka 70, yani fama raaitu, anasema sijamuona mimi yeye yaqdi rak'atan, akikidhi rakaa, manake nikatofautiana kwake yeye, ikhtalaftu ilayhi, nikatofautiana, manake nikaa naingia msikitini mimi nikachukua nini yangu ili kumwangalia rabe itampita rakaa au ita nini, sijawahi kumuona yeye akikidhi nini, akikidhi rakaa kwa muda miaka mingapi? 70. Sisi tukoje yani? Ha? Inatupita swala nzima au inatupita swala zote za siku zinafanya zinatupita. Sasa lazima tujigeze na salafi saleh. Waqala Ghassan, akasema Ghassan, hadathani ibn akhi Bishr ibn Mansur qala ma raaitu ammi, anasema sijamuona mimi ammi, fatatu takbiratul ula, ikimpita ile takbira ya mwanzo. Kwa maana alikuwa wakijitahidi wakijielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ambayo ilikuwa kubwa sana ya kuhudhuria katika swala ya jamaa, hawakubali kabisa ile takbira ihrami wapite. Waqala Sa'id ibn Musayyib, na akasema Sa'id ibn Musayyib, ma fatatni takbiratul ula, haijapatapo kunipita mimi takbira ya mwanzo mundhu 50 sana, tangu miaka 50, maanake kiasi cha miaka 50 takbira ya mwanzo inipite. Wama nadhartu ila qafa rajulin fi salah mundhu 50 sana, na anasema sijapatapo mimi kuangalia kichogo cha mtu kwa muda katika swala kwa muda miaka 50. Nini maana yake? Maana yake yeye siku zote mstari wake anoswali ni mstari wangapi? Wa kwanza. Kwa sababu mstari wa kwanza maana yake hawezi akaangalia kichogo cha mtu. Hajapatapo yeye kuangalia kichogo cha mtu kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 50. Limuhafadhatihi ala safi alawwal, kwa kule kuhifadhi kwake safu ya mwanzo na kule kuhifadhi kwao swala ya jamaa. Waqala Muhammad ibn Samaa, na akasema Muhammad ibn Samaa, makaftu 40 sana, nimekaa mimi kwa muda wa miaka 40, lam tafutni takbiratul ula, lam tafutni takbiratul ula, haijanipita mimi takbira ya mwanzo ma'al imam, pamoja na imam, illa yauma matat fihi ummi, isipokuwa siku moja ambayo amekufa katika siku hiyo mama yangu. Fafatatni salatu wahidatun fil jamaa, ndio ikanipita mimi swala moja kuiswali kwa jamaa, kwa sababu ile mishughuliko ya kushughulika huku na kule kwa mazishi ya mama yangu, ndiyo ikanipelekea mimi ikanipita nini swala ya jamaa. Tumefahamu wenzetu wanaenda kuzika, yani kwamba wanatoka wanaenda kuzika, kwenda kuzika ile basi mishughuliko, na yeye ndio msimamizi wa ile shughuli ya kuzika pale. Kwa Kwa hiyo anakuwa hawezi akaondoka pale. Kwa hiyo ndio ikampita ile swala ya nini? Swala ya jamaa. Na wao wanatembea kwa mguu, sio kwamba sisi nakwenda kwa gari na vyombo. Waqala Abu Daud, na akasema al-Imam Abu Daud, kana Ibrahimu as-Saighi rajulan saliha, alikuwa huyu, yani huyu Ibrahim as-Saighi rajulan saliha, ni mtu ambaye alikuwa mwema. Qatalahu Abu Muslim bi'Arandas, ameuliwa huyu na mtu ambaye anaitwa Abu Muslim katika sehemu ya Arandas, katika sehemu ya Arandas ameuliwa katika sehemu hiyo. Wakana idha rafa mitraqata fasami'a nida sayyabaha, alikuwa yeye huyu anaponyanyua asaighu. Hii asaighu manake ni sifa yake, manake kana Ibrahim asaighu, alikuwa Ibrahim asaighu, saighu bimaana bai'u dhahabi wal fidda, ni muuzaji wa dhahabu na fedha. Alikuwa rajulan salihan, ni mtu mwema. Katalahu Abu Muslim, ameuliwa na Abu Muslim bi'Arandas, katika sehemu ya Arandas. Qala, anasema Abu Daud, wa kana idha rafa mitraqatan, alikuwa yeye anaponyanyua nyundo katika kazi yake ile, kwa sababu unapo nini fedha au dhahabu, manake kuna vitu inawezekana uvipinde kama bangili na uviweke katika hali fulani. Sasa alipokuwa akinyanyua nyundo ile kutaka labda kuendelea na kazi yake, fasamia nida, akasikia wito, sayabaha, basi huiacha hiyo nyundo, huondoka, akaenda zake wapi? Akaenda kazini, akaacha, akaenda msikitini kuswali, akaacha ile kazi yake, kwa maana akaenda zake kutekeleza swala, akaacha ile kazi yake, sio akaenda kazini, yani akaacha ile kazi yake akaenda kutekeleza swala. Wakala Ibrahim Ataimi, na akasema Ibrahim Ataimi, idha raaita ar-rajula, utakapomuona mtu yatahawanu fi takbirati al-ula, anazembea katika takbira ya mwanzo, faghsil yadaka minhu, basi osha mikono yako, yani msamehe huyo mtu, yani sema kwamba huyo mtu kashawezwa na shetani. Ukiona kwamba anazembea katika takbira ya mwanzo, basi kosha mikono yako, yani kwa huyo mtu, maana yake sema kwamba huyo mtu kwamba ashakuwa yuko mbali na wewe, yani na shetani kashamweza. Kwa sababu mtu ambaye mwenye kujua swala anakuwa si mwenye kuzembea katika takbira ya mwanzo. Wakana jaddi liwalidi, na alikuwa babu yangu mimi, liwalidi, kwa mzazi wangu, maanake anakusudia babu yake wa mzazi wake wa kiume. Babu yake mzalia nani? Mzalia baba. Wakana min al-ubadi salihin, na alikuwa ni katika waja wema, anakusudia shekhe huyu Abdul Razzaq rahimahullahu ta'ala. Wa askanahu firdausahu al-a'la, na Allah muweke na muingize katika pepo yake Firdaus. Dhata inayatin adhimatin, alikuwa na ushughulikiaji uliokuwa mkubwa sana. Bihadhihi takbira, kwa hii takbira ya mwanzo. Bal mundhu arafnahu, anasema bali sisi tangu tumtambue huyo babu yetu. Wa kulla yawmin yadkhulu almasjida, na kila siku yeye anaingia msikitini kabla al-adhan al-asr, kabla ya adhan al-asiri. Yeye siku zote anaingia msikitini kabla ya adhan al-asiri. Wa idha salla al-isha, anaposwali swala ya isha, kharaja, anatoka. Kwa hiyo akiingia al-asiri hatoki tena mpaka isha. Wakadha dukhulahu almasjida li salatai, na namna kama hivyo kuingia kwake baada ya swala la asiri mpaka anatoka swala ya isha, ndivyo vile vile kuingia kwake katika swala mbili, salatu alfajr wa salatu dhuhuri. Anaingia alfajiri hatoki tena mpaka baada ya swala ya adhuhuri, ndiyo anatoka msikitini. Sasa mtu anavuta picha hapo sasa, ehe, sasa hizo riski huyo anatafuta saa ngapi? Anaingia alfajiri anatoka adhuhuri, akesha adhuhuri anatoka kidogo, anakuja zake alasiri, anatoka isha. Sasa huyu riski aenda tafuta saa ngapi? Wenzetu Arabu, Allah wahifadhi na azidishie zaidi khairi, wamejipanga mapema na ni watu ambao waliotafuta mapema riski zao. Kwa hiyo wakawa washajiseti mambo yao mengi sana, na ndio maana mtu anakuwa anahangaika maisha, anahangaika maisha, kisha akishajiseti anajua kwamba mimi lengo liloletwa duniani hasa ni ibada. Kwa hiyo anajua ana sekta zake za biashara zake, mambo yake na vitu vyake tofauti tofauti ambavyo yeye kuna watu wasimamizi wanavifanya. Kwa hiyo yeye ile hitimamu yake, jua mimi kwamba naingia msikitini hapa alfajiri, sitoki mpaka dhuhuri, akesha ule muda wa dhuhuri ule ambao unakuwa ni mkubwa, manake adhuhuri saa 7 saa 8, Masaa mawili hayo, kula anapata humo humo, labda kuangalia vitu vyake anapata humo humo, kisha ikikaribia lasiri, kabla kufika ile lasiri, maanake mpaka pengine saa 9:30 bado adhana haijasoma, yeye anaingia msikitini kwa dakika 10 kabla ya adhana anaingia, au 15 kabla, kisha hatoki tena mpaka nini? Mpaka isha. Wewe unafikiria wewe mtu atakuwa katika hali gani yani katika moyo wake kujielekeza kwa Allah? Maana yake hapo ni kusoma Qur'ani, adhkari, na udhu wake ukitoka anaingia choni, anachukua udhu, anabakia msikitini. Maana yake kwamba huyu mtu ni mtu wa kupigiwa mfano. Wa adhkur, na mimi nakumbuka, au wa adhkur, na nakumbuka, anna baadha talabati ilmi, kwamba mmoja katika au baadhi ya wanafunzi wenye kutafuta elimu, saalu walida hafidhahu Allah, walimuuliza baba yangu hafidhahu Allah bihudhuri jaddi, kuhusiana na kuhudhuria kwa babu, an sihhati alhadithi, kuhusiana na hadithi almutaqaddim, kuhusiana na hadithi ambayo iliyokwisha kutangulia. Faajaba bi annahu sahihu, kwamba hadithi hiyo ni sahihi. Waman yastati'u dhalika, akauliza sasa, kwanza alimuuliza kuhusiana na hadithi, mazungumzo hayo ya kuhusiana na babu yangu kuhudhuria, akamwambia kwamba ni sahihi kwamba babu yangu alikuwa hivyo. Akamwambia waman yastati'u dhalika, nani ambaye anaweza hivyo? Falamma kharaja jaddu rahimahullahu ta'ala min almajlis, zama alipotoka babu yangu katika majlis, wa kuntu amshi ma'ahu, na mimi nilikuwa nikitembea pamoja naye. Akhadha yuraddidu waman yastati'u dhalika, kama wimbo wake waman yastati'u dhalika. Aliulizwa yeye nani anaweza hivyo, basi akawa mwenyewe anaimba tu waman yastati'u dhalika, waman yastati'u dhalika, waman yastati'u dhalika. Tumefahamu? Maana anarejea yale maneno, yani nani anaweza hivyo, nani anaweza hivyo. Wayukabbiru mutaajiban min qawli bimithli hadha, akatoa takbira hali ya kustajabisha, akasema Allahu akbar. Yani mtu anaweza kuzungumza hivi, nani anaweza hivyo, nani anaweza hivyo? Wala siyama min talib ilmi, hasa hasa mwanafunzi mwenye kutafuta elimu, hakuna kitu ambacho kinachomshughulisha chochote kile. Yeye jambo lake kubwa ni nini? Kutafuta elimu. Sasa vipi kwamba mwanafunzi ulize hivyo wakati wewe mwanafunzi tena unasoma katika ima katika haram Maki au haram Madani, vipi useme kwamba huwezi hivyo? Waqad dhakara ahlul ilmi annahu la ba'sa idha tami'a an yudrika takbirata al-ula an yusri'a shay'an ma lam yakun ajalatan taqbuhu. Anasema kwamba wametaja ahlul ilmi kwamba hakuna ubaya mtu atakapokuwa ana matumaini ya kudiriki ile takbira ya mwanzo pamoja na imam, kufanya haraka kitu kile ambacho kwamba kule kufanya kwake haraka itakuwa sio nini, hakuleti ubaya. Akasema kwamba acha mimi nifanye haraka haraka kumaliza kazi zangu ili niwahi takbiratul imam, takbiratul ihram ma'a al-imam. Jaa al-hadithu an ashabi an-nabi, imekuja hadithi kutoka kwa masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam annahum kanu yuajiluna shay'an idha takhawafu fawata takbiratul ula, walikuwa wao wakifanya haraka mambo pale watakapohofia kwamba takbira ya mwanzo itafanya itatupita. Watami'u fi idraki, anakawa na matumaini ya kuidiriki ile takbira ya mwanzo. Kwa hiyo huharakisha yale mambo yao mengineo ili waidiriki takbira ya mwanzo. Naam, anasema shekhe, wa rawa Ibn Mundhir fi al-Awsat an rajuli an abihi, kutoka kwa mtu mmoja kutoka kwa baba yake, qala, anasema kana Abdullah yanhana an sa'i ila salah, alikuwa Abdullah akitukataza sisi kufanya haraka kuelekea kukimbilia ile swala. Fakharajtu laylatan, asema nikatoka usiku mmoja, faraaituhu yashtaddu ila salah, nikamuona yeye amekazana kuelekea swala. Faqultu, nikasema ya Aba Abdurrahman, ewe Aba Abdurrahman, kunta tanhana an sa'i ila salah, mimi nimekuona kwamba wewe, yani kwamba asema kunta tanhana, umekuwa wewe tanhana ukitukataza sisi ani salati, kuhusiana na kuswali, ila sala, yani kufanya haraka kuelekea swala. Kunta tanhana, ulikuwa wewe ukitukataza ani sai, kutoka na kufanya haraka, ila sala, kuelekea swala. Faraaituka lailata ishtadatta ilaiha, lakini kakuona usiku mmoja kwamba wewe umekazana kufanya nini, kuielekea swala. Qala, akasema inni badartu hadda salati, yani takbirata alula, asema mimi bana nimefanya haraka kuikimbilia yani ule mpaka wa swala ambayo anakusudia takbiratul ula, ile takbira mwanzo.
Tumalizie muhadhara wetu kwa maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa hadha yadullu, na jambo hili linajulisha ala anna hadha almawdhi'u ghairu dakhilun fi nahyi nabii, na sehemu hii inajulisha au hadithi hii au athari hii inajulisha kwamba ala anna hadha almawdhi, kwamba hii sehemu hii ya kuwa unakimbilia takbiratul ula ghairu dakhilun fi nahyi nabii, kwamba si yenye kuingia katika katazo la Mtume sallallahu alayhi wasallam, lianna ashabahu a'lamu bimaana ma sami'uhu minhu, kwa sababu maswahaba wake wanajua zaidi maana yale ambayo wao walikuwa wamesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inna Ibn Mas'ud, hakika Abdullah ibn Mas'ud min jumlati ruwati hadha alhadith, ni katika jumla ya marwatu hadithi hii ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa siyaqu alhadithi yadullu, na mtiriko wa hadithi unajulisha ala anna nahya, kwamba katazo inama huwa liman fatatuhu takbiratul iftitahi, kwamba ipo kwa yule ambaye alikuwa imempita takbiratu iftitahi, takbira kufungulia. Yani wewe unasikia Allahu akbar, imam tayari kashafanya ishatoa takbira ihram, mtu akafanya haraka haraka, tayari ishatolewa ile takbira ihram, mtu akafanya haraka haraka, lakini bado kabisa, yani ile takbiratu ihram haijampita mtu akasema acha nikimbilie mimi ili imamu akitoa takbira na mimi niko wapi? Nipo msikitini, takbira ihram ni wahi pamoja na imamu. Li'annahu fi unasin sami'a jalabatuhum wa huwa fi salah. Kwa hiyo anasema kwamba li'annahu, kwa sababu fi unas, katika watu, anasema samia jabalatahum wa huwa fi salah, amesikia Mtume sallam alisikia kelele zao, wa huwa fi salah, katika swala. Wa hadha baada tahrim, na hii imekuja baada ya katazo. Wa fi alhadithi al-akhar, na katika hadithi nyingine, maana yake kwamba Mtume sallam aliyokataza baada ya kusikia watu, yeye yumo ndani ya swala anasikia watu wanafanya zugu, wanakimbilia wanakuja kwenye swala, yumo ndani ya swala hiyo takbira ya ihram kashaitwa zamani, ndio Mtume sallam akakataza kwamba watu wasitembee haraka haraka, kutembea mbio kuelekea katika swala, hali ya kuwa kwamba ile takbira ya ihram tushampita. Lakini kwamba wewe ukasema kwamba imebakia muda mchache tu, basi wakakimu hawa na mimi bado niko nje. Kwa hiyo mtu akakimbilia kuingia msikitini. Idha sami'tumul iqamata famshu ila salam, mtakaposikia iqama basi tembeeni, yani mwendo wa kawaida kuelekea wapi? Kuelekea swala. Lakini kwamba ikiwa hata ikama hamjaisikia ndio mnatakana nini? Fanya haraka muelekee katika swala ili takbira ya ihramu iwahi. Faghalaba man yakunu ba'ida ad-dar 'an al-masjidi, basi aghlabu yule ambaye alikuwa yuko mbali, nyumba yake iko mbali na msikiti, idha ata hina yasma'u al-iqamata tafutuhu takbira, yani atakapoelekea swala anasikia ikama na ndo anaondoka anaelekea swala, bila shaka takbira ya ihram hiyo hakika itampita. Sasa asifanye haraka, tumefahamu? Anajua haraka mwanzo ataiwahi, lakini kwamba yeye amesikia ikama kisha anasema akimbilia haraka haraka ile takbira, hilo si rahisi, itampita tu. Yani wewe ufanye haraka, maana hujasikia ile ikama ndio ukimbilie. Sasa hivi ndivyo ambavyo salafi salih walivyokuwa, kwamba wao walikuwa wanajitahidi zaidi kufanya bidii, kukimbilia katika kuhakikisha kwamba swala zile wanaziswali kwa jamaa, na hawakubali kabisa kupitwa na ile takbiratul ihram, takbiratul ula, ile takbira mwanzo katika zile swala zao za jamaa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuzitekeleza swala hizi kwa jamaa na tukubalie swala zetu, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi, wallahu a'lam.